Hivi usiku nilikuwa nataka niwacheni na hii video usiku huu. Nilikuwa nataka niwaambie na Tanzania, msikate tamaa. Msi give up. Msikate tamaa. Msikate tamaa kwa sababu safari ya haki, safari ya ukombozi haijawahi kuwa rahisi. Angalieni historia kokote, haki kupatikana kwenye nchi, ndugu zangu, haijawahi kupatikana bure. Haki ina gharama. Na sasa hivi Tanzania tunailipia gharama ya kupata haki. Tunailipia gharama ya kupata haki kwa sababu majangili wanataka kuendelea kushikilia nchi ili waendelee kuiba rasilimali. Hiyo ndio sababu pekee hawataki kutoa haki. Ni ule utajiri uliopo Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, ndio unaofanya watu hawataki kutoa haki, kwa sababu hawataki kugawana ule utajiri na wananchi wote. Wanataka tu wale wao na familia zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipofika ni pazuri. Tulipofika ni pazuri. Tuendelee kupambana. Mimi nachowaambia, kama mnakumbuka miezi yote nilikuwa nawaambia jeshi lenu liko na nyie. Mmeona hizi last 2 days. Na pia kipindi chote hichi nilikuwepo nawaambieni Mkunda yuko na sisi, Mkunda yuko na Samia. Pia leo mmekiona. Sio hivyo tu, CDF gani anakubali wanajeshi wa nchi nyingine wako hapa, alafu anawafungia wa kwake, kawafungia kambini wanajeshi wetu ili aweze kuwaruhusu hawa wa nani wa Uganda waweze kumsaidia Samia. Lakini wanajeshi wetu wamejaribu kutusaidia hizi last few days, lakini Mkunda anawish hata wanajeshi wasitusaidie. Kwa hiyo naambia Tanzania tuendelee kupambana, msirudi nyuma. Tumefika pazuri, msirudi nyuma. Tukirudi nyuma sasa hivi ni kwamba ndugu zetu wamekufa for nothing. Ndugu zetu tuliwapoteza sasa hivi wamekufa for nothing. Hatuwezi kurudi nyuma. Tulijipromise toka hii miezi yote, tulijua kitakachotokea na tulikuwa tunaambiana no matter what, no matter what tunasonga. Ndo huu ndo muda wa kuishi tulichokuwa tunasema miezi yote hii kwamba tutasonga mbele, hata watufanye nini, hata waue nchi nzima, wabaki wenyewe basi kama wanataka, lakini sisi hakuna kurudi nyuma ndugu zangu, hakuna. Au hawawezi kuua nchi nzima.
Ebana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Inakuwaje? Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vurugu mechi ambao umesheheni sehemu tofauti tofauti, kutoka Ilala, Magomeni, Temeke, Dar es Salaam. Wamefunga, wanasema kuwa hakuna kuingia wala kutoka, lakini vijana wa majenzis wanasema kuwa ni lazima watahusika kwenye maandamano, ima faima, ni lazima watafanya hivyo. Kwa hiyo kuna video moja ambayo imechapishwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, na ikumbukwe ya kuwa huyu ni mwanadada ambaye amekuwa akifanya hamasa kwa Watanzania wahakikishe ya kuwa wamejitokeza siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 kupambania nchi yao ama taifa lao. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania na vinawakwaza wananchi wa Tanzania, kutoka kwa kile ambacho tunachokita utekaji, ile hali ya watu kupotezwa na ufisadi ambao umekithiri serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Mange Kimambi baada ya kufanya video hii ameandika hapa caption akasema hakuna kurudi nyuma, Tanzania is worth fighting for, tukumbushane kuandamana kwa amani mpaka tushinde. Sasa asasi za kiusalama zilitoa onyo kwa Watanzania ikiwaambia kuwa ebana, hakuna mtu yeyote ambaye ataruhusiwa kuandamana, lakini vijana nao walikuwa na udhubutu wa hali ya juu. Kuna video ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha vijana wamejimwaya mwaya barabarani, wengine wanachoma matairi, wengine wamewasha moto, wengine wanasema kuwa ni maandamano ya amani, lakini vurugu havikosi katika sehemu tofauti tofauti katika maandamano ambayo inafanyika nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha video hii kwenye mitandao ya kijamii ameandika na kusema hakuna kurudi nyuma, Tanzania is worth fighting for, yani ni ile nchi ambayo ina thamani na ni nchi ambayo ukiipigania inamaanisha kuwa utatuzwa. Sasa anasema kuwa wakumbushane kuandamana kwa amani mpaka washinde, na Mange Kimambi anasema kuwa hakuna kurudi nyuma. Jana kuna video moja alikuwa ameposti kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa ana habari ama uvumi ya kuwa kuna baadhi ya watu wenye hadhi ya juu kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi ndio ambao wameamua kuhepa nchini kutoka nchini Tanzania. Akamtaja Rais Mama Samia Suluhu Hassan, akamtaja mwanawe ambaye anajulikana kama Abdul, na ikumbukwe ya kuwa Abdul ametajwa katika tokeo tofauti tofauti za kuvuruga wananchi, kuwateka na vile vile kuwanyamazisha wale ambao wanajihisi ya kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inazingua, na vile vile wao wanapaza sauti ndio angalao wasikike kwa vyombo vya dola nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni ishu ambayo nimeifuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau nipate kujua hali halisi, vile vikorombwezo vyote ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia, ndio angalau nipate kuwajuza. Sasa utaniruhusu nisome baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa na wale ambao wanamfuatilia Mange Kimambi kwa ukaribu zaidi baada ya kuposti video hii ya dakika 3 na sekunde kadhaa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Nuru Vazi anasema no retreat, akaweka emoji kadhaa za fire. Mwingine anajulikana kama Rose Chitala anasema pamoja never give up Tanzania, alafu akaweka mkono wa mtu ambaye anaonyesha nguvu. Official Magomba ameweka emoji kadhaa za fire akanyosha mikono juu. Alafu mwingine anajulikana kama Justin Stewart anasema Thunder VPN guys, yani VPN ni application ambayo inakuruhusu kuingia kwenye mitandao ya kijamii hata kama serikali wameamua kuzima mitandao. Alafu mwingine anajulikana kama PK Msafi anasema waambie Watanzania mabango, yani wabebe mabango. Alafu Kaka wa Taifa anasema Thunder VPN pia. Alafu mwingine anajulikana kama Kwait Mu anasema Heche kazidiwa sana dada Mange, tusaidie kupaza sauti Wanadodoma wakamuokoe Heche, yupo kituo cha polisi hajala chakula kwa siku ama takriban siku 3 hivi. Ikumbukwe kuna huyu makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche ambaye alitiwa mbaroni na vyombo vya usalama mpakani mwa Kenya na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambapo alitoa udhubutu wa kuhudhuria mazishi ya waziri mkuu wa zamani nchini Kenya ambaye anajulikana kama Raila Odinga. Sasa John Heche alikamatwa na maafisa wa uhamiaji alafu baadaye akaburuzwa mahakamani. Wanasema kuwa aliingia nchini Kenya bila kufuata utaratibu ambao umewekwa, lakini John Heche na alikuwa anasema kuwa yeye hakudhubutu hata kuvuka mpaka pale ambapo alimvuruga katika mpaka wa Kenya na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maeneo ya Tarime pale Hispania, aliamua kurudi kwake kule jijini Dar es Salaam. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Daima Cleaning Service anasema the military JWTZ please chukueni nchi. Alafu huyu anajulikana kama Hezitha anasema I hope you will be awarded, you've done well Mange. Alafu Vumbi la Kongo Mbeya inasema kuwa ilikuwa ngumu kwanza, ila saizi hakuna kurudi nyuma, kama anaweza atue wote wabaki yeye na mwanawe. Sasa huyu anamaanisha Mama Samia Suluhu Hassan na mwanawe ambaye ametajwa katika tukio tofauti tofauti ambaye anajulikana kama Abdul. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Nana Lo anasema nimetoka BBC Swahili, kweli dada Mkunda hayupo pamoja na sisi. Alafu Shayo_Z anasema Thunder VPN share with everyone. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange ameposti video moja kwenye mitandao ya kijamii na anasema kuwa ima fa ima, hakuna kurudi nyuma, Tanzania is worth fighting for. Tukumbushane kuandamana kwa amani mpaka tushinde. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Gharama kupata haki, kwa sababu majangili wanataka kuendelea kushikilia nchi ili waendelee kuiba rasilimali. Hiyo ndio sababu pekee hawataki kutoa haki. Ni ule utajiri uliopo Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania ndio unaofanya watu hawataki kutoa haki.
Kwa sababu hawataki kugawana ule utajiri na wananchi wote, wanataka tu wale wao na familia zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipofika ni pazuri, tulipofika ni pazuri, tuendelee kupambana. Mimi nachoambia, kama mnakumbuka miezi yote nilikuwa nawaambia jeshi lenu liko na nyie, mmeona hizi last 2 days, na pia kipindi chote hichi nilikuwepo nawaambieni Mkunda yuko na sisi, Mkunda yuko na Samia. Pia leo mmekiona. Sio hivyo tu, CDF gani anakubali wanajeshi wa nchi nyingine wako hapa, alafu anawafungia wa kwake, kawafungia kambini wanajeshi wetu ili aweze kuwaruhusu hawa wa nani wa Uganda waweze kumsaidia Samia. Lakini wanajeshi wetu wamejaribu kutusaidia hizi last few days, lakini Mkunda anawish hata wanajeshi wasitusaidie. Kwa hiyo naambia Tanzania tuendelee kupambana, msirudi nyuma. Tumefika pazuri, msirudi nyuma. Tukirudi nyuma sasa hivi ni kwamba ndugu zetu wamekufa for nothing. Ndugu zetu tuliwapoteza sasa hivi wamekufa for nothing. Hatuwezi kurudi nyuma. Tulijipromise toka hii miezi yote, tulijua kitakachotokea na tulikuwa tunaambiana no matter what, no matter what tunasonga. Ndo huu ndo muda wa kuishi tulichokuwa tunasema miezi yote hii kwamba tutasonga mbele, hata watufanye nini, hata waue nchi nzima, wabaki wenyewe basi kama wanataka, lakini sisi hakuna kurudi nyuma.